Pastor Biilly, today you are very much awake.
Mchungaji Biilly,
Come, I pray for you so that you go to Nairobi for tomorrow.
leo umemakinika sana mtumishi, njoo nikuombee ili uende Nairobi.
And next week,
Na juma lijalo
after Holy Communion, you carry your wife and your children, you go live there.
baada ya meza ya Bwana, beba mke wako na watoto wako mwende muishi huko.
Father, I bless my son
Baba, nambariki mwanangu
as he goes to Nairobi Kitengela
anapoelekea Nairobi Kitengela kwa ajili ya ibada ya kesho, na afanyike baraka kwao,
for tomorrow's service. May he become a blessing to them. Whatever blessings people receive here tomorrow,
baraka ambazo watu hupokea hapa kesho,
even when they go to Kitengela,
hata watakapoenda Kitengela
they will receive equal measure.
watapokea sawia.
Whoever comes to that Kitengela church
Yeyote atakayehudhuria ibada katika kanisa la Kitengela
will be a blessed person.
atakuwa mtu mbarikiwa.
Whoever goes to that church
Yeyote atakayeenda kwenye kanisa hilo atashuhudia
will testify the greatness and the blessings of the Lord upon him or her.
ukuu na baraka za Bwana juu yake, wa kike au wa kiume.
I put power in you
Ninaweka nguvu ndani yako
that you may go and use God's power
ya kwamba uende utumie hizo nguvu kwa ajili ya ukombozi wa mamilioni katika jina la Yesu.
for the deliverance of millions in Jesus' name. So go and pack and go.
Kwa hivyo enda ukapange nguo zako ukaende.
Next week after Holy Communion,
Juma lijalo baada ya meza ya Bwana,
kusanya, kusanya, kusanya your family and you go to Nairobi.
gather,
Usichome, usichome. Usizike ndani ya moto, unakusanya, kusanya.
gather, funganya, don't throw them in the fire, don't burn them, but go with them.
Unaweka kwa ndege, usiweke ndani ya moto.
You put them in the aeroplane, not in fire.